Baadhi ya wavuvi kutoka Jomvu, kaunti ya Mombasa, wameachwa kwenye njia panda baada ya chombo chao cha kuvulia samaki kuendelea kuzuiliwa na walinda usalama. Wanadai kuwa licha ya kufuata maagizo yote hadi mahakamani, bado afisa mmoja amedinda kutii amri ya mahakama. Francis Mtalaki na kero hilo.
Katika mkono wa bahari, wengi wanaoishi katika fuo za Bahari Hindi hasa Changamwe, Jomvu na Kisauni hutegemea uchumi wa bahari kama kitega uchumi kwa kuvua samaki kama vile jodari ambao ni rahisi kuwapata. Rashid Madafu William na wenzake wanne kwa sasa hawana pa kwenda wala cha kufanya angalau kwa wiki moja sasa baada ya chombo chao cha kuvulia samaki kukamatwa na kuzuiliwa na maafisa wa polisi.
Chombo chetu kiko huko Marine na kilizuiwa huko na tuliweza kuleta barua na hiyo barua ikakataliwa huko na mkubwa wa Marine.
Akatunyima boti, akasema yeye mwanzo hata haogopi wala hakuna anayemshtua, unaona. Kwa hivyo hata huyo jaji pia ambaye alituandikia hii hahusiani na mambo ya bahari, kwa hivyo hata hatusikilizi mtu yoyote tuseme.
Licha ya kwenda mahakamani na kufuata kanuni zote zilizowekwa, hakuja kuwa na matumaini yoyote.
Sisi tunafanya kazi baharini na siku zote tuna baharini, na hutokea pengine tunajua hata tunaweza lala na mawimbi yatubebe, hata huwa tunaenda kule tunakwama, tunaachiliwa, lakini sijui raundi hii sijui anatakaje, sababu ametukwamilia kabisa.
Tulikuwa tukienda Madubai na tukakatikiwa na mafuta, ndio tukajaribu kupelekwa na upepo kwenda tukashikwa na Kenya Navy. Ndio baadaye tukakabidhiwa kwa Marini, Marini ikatupeleka mpaka kituo cha Marini huko chini, ndio tukapelekwa mpaka nani mahakamani. Na tukaenda kujaribu kuachiliwa mahakamani na hatukupata hiyo boti, tukaambiwa mpaka ndio tukachukue karatasi tukapeleka na hatujapewa mpaka leo hiyo boti.
Kwa siku wakiwa watano, wanasisitiza kuwa wao huweza kupata angalau kilo 10,000 za samaki, pato ambalo limeendelea kujikimu wao na familia zao. Kando na hayo, wanadai kuwa kilichojiri ni kuwa meli inayochota mchanga na mkondo inayoacha nyuma ndio ilisababisha kuyumbayumba kwa chombo chao na hatimaye kujipata katika maeneo yaliyopigwa marufuku na serikali. Wanachokitaka sasa ni sheria kufuatwa na uchunguzi zaidi kufanywa, hasa wakati meli inayochota mchanga unaotumika kujenga gati nambari 24 katika bandari ya Mombasa inapopita katika mkono wa bahari ambao wao huvulia samaki. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.